Mtumishi wako nimesimama na kuinua mkono wangu Jehova, kwa sababu ya nguvu zako ambazo umeweka ndani yetu Jehova, kama watumishi wako Jehova Mungu, na ninatangaza hawa watoto kutoka dakika hii maisha yao ikabadilike kwa utukufu wa jina la Yesu. Hawa watoto ninatangaza kwa nguvu zako Jehova, wataenda mbali kulingana na neno lako, in the mighty name of Jesus. Hawa watoto, Mungu wa Elijah, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ezekieli, Mungu wa Danieli, ninakiri ya kwamba siku ya leo hawa watoto watafika mbali katika jina la Yesu. Hawa watoto hawataangamizwa na maadui. Ninawatenganisha na maadui wa watoto katika jina la Yesu Kristo. Wale watoto wasichana wako secondary, Baba, nawatenganisha na vijana wabaya katika jina la Yesu Kristo. Wale wasichana wako katika primary, nawatenganisha na vijana wabaya katika jina la Yesu Kristo. Wale vijana wako secondary, nawatenganisha na wasichana wabaya katika jina la Yesu Kristo. Wale vijana wako miongoni mwetu wakiwa primary, nawatenganisha na wasichana wabaya katika jina la Yesu Kristo. Wale wako university, Baba, nawatenganisha na watu waovu kutoka sasa hadi milele, in the mighty name of Jesus. Na I declare, my Father and my God, these children must go to their destiny in the name of Jesus. I destroy the destroyer of their destiny today in the mighty name of Jesus Christ. Heavenly Father, today I declare in the name of Jesus in one accord that my Father and my God, it shall be known that your servants were in this place. When Father, these children will go to their destiny in the mighty name of Jesus. Father, promote them, cover them, my God, with your power in the mighty name of Jesus. Baba, wafiche chini ya mabawa yako katika jina la Yesu. Baba, waonekanie, wahifadhi, uwapatie chakula chao cha kila siku, mavazi ya kila siku katika jina la Yesu. Baba, ninakuabudu kwa sababu napenda hawa watoto. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Sote tuseme amen.
Amen.
Good. Sasa ketini chini. Good, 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 good. Good. Wow. So kuna mtu mwingine hajasalimiana. Kasichana kengine akajasalimiana. Kako wapi? Kako pale mbele ama kako wapi? Kasichana kenye kako hapo mbele kasalimiane kale kadogo. Maureen. Good. Simama kusalimia hawa watoto wa Mungu. Kuja wasalimie. Waambie hello. Sawa. Mungu anawapenda pia. Huyo ni mtoto wangu, Mungu amenipatia na nashukuru Mungu, okay? Yeah, so sasa nataka tuingie katika kipindi kingine ambacho ni mzuri na kile kimefanya tukuja hapa, tunataka tuwapatie kila mtu zawadi zawadi, si ndio? Ile Mungu ametuwezesha tuwapatie zawadi, kila mtu aende na zawadi yake. Na hiyo zawadi wakati zinakuja, wapendwa, I believe my team mtaorganize ndio zikuje tu dedicate, tuziombee ndio hawa watoto na kwenye zitaenda zi bring breakthrough, zilete breakthrough kwa hizo familia. So brethren, mnaweza nisaidia pia zikuje tafadhali kwa jina la Yesu. Nani ana meno? Nani? Kuna mtu hana meno? Si nyinyi wote mko na meno? Ah, good. So leo ninajua kuna mambo mazuri sana yatafanyika kwa maisha yetu, si ndio? Na musome kwa bidii. Musome kwa nini? Musome kwa bidii. Let me tell you, acheni niwaambie vizuri sana. Musome kwa bidii watoto. Msome kwa bidii. Kwa sababu mkisoma kwa bidii, Mungu naye atabariki akili zenu. Tuko pamoja? Mkisoma kwa bidii, Mungu atabariki akili zenu. Si ndio? Sema Mungu abariki akili zangu.
Mungu abariki akili zangu.
Ndio ukienda kusoma unashika kila kitu kenye mwalimu anafunza. Mtihani ikikuja unapita vizuri vizuri vizuri, si ndio? Si tumejiombea lazima tuende university na college. Kwa hivyo hakuna mtu mwenye atatoka shule akiwa secondary ama akiwa primary. Tumesema sisi wote tunaenda college ama university. Si tumesema hivyo? Kwa hivyo tusome kwa bidii. Mimi ninawapenda sana. Na acha niwaambie hakuna mwenye atakufa. Hakuna mwenye atakufa hapa. Amen.
Amen.
Yes. Na hakuna. Kwa sababu Mungu anatupenda sisi wote na anapenda watoto. Are we together? Mungu anapenda watoto sana sana, na kwa sababu nyinyi mnapenda Mungu, naye Mungu lazima awapende. Are we together? Yeah. So me I want to encourage you brothers and sisters, niwaambie tunawapenda sana. Na mkiona kama nimerudi hapa tena mjue ni kwa sababu ninawapenda. Okay?
Yes. So tumekuja hapa kwa sababu